Tukaanza kupakia yale mamifuko. Tulivyopakia yale mamifuko, tulivyoanza kupakia yale mamifuko yakajaa. Tukamwambia sasa tutoke. Tuko hapo watatu. Tukamwambia tutoke nje sasa. Kumbe wao wameshatafuta mpaka na wao wana bunduki. Na mimi bunduki yangu ilikuwa siku hiyo na risasi, kwa sababu nilienda najiamini sana, ilikuwa na risasi kama tano, ilikuwa na risasi tano. Tukafika hadi pale. Tulivyotoka nje, mimi nikawa kwanza. Sasa wakati natoka namna nje, nachungulia nje, nasikia kama sauti, kwa sababu kulikuwa masika, mvua imenyesha kwenye mahindi, sikia watu kama wananong'ona nong'ona, inakuwaje? Pikipiki tumeipaki kwa nje pale. Tukajiuliza hapa tufanyeje? Mimi nikawa nishajua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea hapo nje. Sasa jinsi ya kuwaokoa hao wenzangu tufanyeje? Nitatokaje? Kilichokifanya nikaenda nje, ndani, nikarudi ndani, nikamwambia jamani kimenuka. Sasa la msingi hapa mnajua ni nini? Hakuna kupanda pikipiki. Nyie wote mnishike. Mimi tushikane tutoke kwa pamoja. Wakaambia sawa. Tukatoka, mimi nikatoka nje. Nilivyotoka nje yule mmoja akawa amenishika. Amenishika. Sasa yule wa pili sasa amelishika lishangazikaja lile, yule ambao ndio wa mwisho sasa, kwa sababu tulikuwa jumla tuko watatu. Sasa amelibebelea lile shangazikaja, akaona sasa ili aliweke sasa, tumeshafika nje tunaelekea kwenye pikipiki sasa. Mzigo ukawa ni mzito. Sasa atue chini ili afanyeje, alibebe vizuri. Tendo la kutua chini wakamuona. Yule jamaa alikuwa na bunduki, hakuwa na kwa sababu malengo yao yalikuwa ni kuua tu wote. Kwa hiyo tendo la kuonekana tu namna hii, chuma. Alipokula chuma, jamaa akanisogelea tena akanishika. Hivyo nishika, nikamwambia sasa la msingi tuchukue mfuko tufunge kwenye nini? Kwenye pikipiki. Wewe unishikilie tu hivyo hivyo, tufunge sisi tufanyaje? Tuondoke. Jamaa akanishauri, mavitenge tena ya nini? Tuachane nayo. Tukishaachana nayo basi la msingi ni sawa. Nikafungua kwenye nini? Kwenye pikipiki. Kwa sababu tulikuwa tumevusha, kulikuwa na mfereji kutoka pale tulipo, unavuka mfereji ndio unaenda pale kwake kwa yule bwana. Sasa tuvuke mfereji kale kadaraja ili tufungie nini mzigo pale. Sasa baada ya kuona yule jamaa ndugu yetu amepigwa chuma, wasiwasi na yeye akawa zimeanza kumpata. Akajua sasa hapa na mimi napigwa nini? Chuma. Sasa nimefungua kile kimzigo namna hii, nimekiweka chini. Badala angeacha ule mzigo kuchukua tena, na yeye akaniachia ili achukue ule mzigo aupromoshie kwenye mfereji. Tendo la kuniachia tena, tayari akaonekana na yeye akala chuma pale pale. Nikabaki mimi, nikapanda kwenye pikipiki nikaondoka. So,
Ina maana ukipanda kwenye pikipiki na pikipiki haionekani.
wanabaki wanasikiliza mungurumo tu. Wanasikiliza mungurumo tu. Ururu, lakini pikipiki yenyewe haionekani. Ndio maana hata yule jamaa wa kule Kahama nilishangaa kwa nini yeye alikuwa anaweza kunifukuzia ananiona. Kwa hiyo moja kwa moja niligundua kwamba na yeye kuna sehemu kidogo alipita pita ya kuweza kuonaona vitu. Basi baada ya hapo nikatoka. Nimebeba ile lasket, nini ile bunduki yangu nikaondoka sasa. Sasa hapo inaelekea kama saa 10:10. Sasa nikachanganyikiwa, badala ningeshika njia kama narudi Tanzania, nikashika njia naelekea kuna mkoa unaitwa Makamba. Natoka pale Mabanda naelekea Makamba. Sasa naona asubuhi inaelekea, naona naanza kuzipandisha kupanda kwenye njia. Nikasimama, nikamwambia bana, huku ndio njia kwenda Tanzania. Akasema mbona umeiacha njia kwenda Tanzania? Njia ya Tanzania unatakiwa urudi, unaelekea kama Mugina. Nikapiga hesabu hapo, nilikuwa nimesha save tena narudi tena mle mle, lakini kwa sababu nilikuwa najiamini nikaamua kufanyaje? Kuondoka. Nimeondoka. Sasa wakati naondoka nafika pale Mabanda nilipokuwa, nikakuta sasa ndio msitu wa watu wamefanyaje, umejaa, kwamba tumesikia pikipiki. Sasa ile kishindo cha zile risasi walizopiga, mimi wakati naondoka sasa nasikia ile pikipiki inaondoka, wakashindwa kujielewa sasa hii pikipiki inaelekea Tanzania au pikipiki inafanyaje, inaenda Burundi. Kwa hiyo Hadi mngurumo ukafanyaje? Ukaishia. Sasa wakati narudi nikakuta wametanda wapi? Barabarani. Pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo wa kuondoka kupita, lakini hofu zikanizidi. Pale wale watu wamejaa. Kama kunaweza kuwemo watu kama wawili wanaoona, inakuwaje? Wakiniona itakuwaje? Hapa sasa inabidi na mimi nijihami kwa mashine tu, nifungue njia kwa kutumia nini? Bunduki nilionayo. Nikatoa bunduki, nikapiga hesabu, ni mchana hapo. Yaani inakimbilia kama saa 4 hivi, saa 3. Nikapiga hesabu hapa la msingi, nikipiga tu hapa pap, watasambaa, watakuja kutafuta mlio wa bunduki umefanyaje ulipo, alafu mimi nitafanyaje? Nitapita. Burundi hawaogopi bunduki bwana. Yaani Burundi wakisikia bunduki ndio wanazidi kusogea. Nikapiga ya kwanza, piga ya kwanza, naona watu hawashtuki. Ya pili hawashtuki. Ya tatu hawashtuki. Na mimi nilikuwa ninazo tano tu bunduki, nani risasi. Nikaona sasa hapa nitakamatwa. Mbona wanazidi, wakisikia sauti ndio wanazidi kunisogelea. Nilichokifanya nikaiweka bunduki yangu, kwa sababu nilikuwa nimekaa kwenye pembeni pale kuna li barabara, naamini li geti ambalo wanaziwia wale askari wa Burundi magari yanayopita. Kwa hiyo nilikuwa nimepaki kwenye kale kajumba kao. Kwa hiyo nikarudi pale nikachukua bunduki yangu nikaiweka kwenye lasket, nikachomoka tena kwenye kurudi kwenye kale kajumba. Sasa watu wameshakuwa ni vagalati pale barabarani. Bahati nzuri hakuna hata mmoja aliyeweza kuniona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwepa kwepa barabarani mpaka nikatoboa, nikafanyaje? Nikaondoka. Nimeondoka nikavuka boda pale Mugina. Nilivyovuka boda Mugina, nikaona issue ya Burundi imeshafanyaje? Imeshaisha. Hivyo isha. Sasa kuna boda hii ya Burundi, alafu kuna boda ile ya Tanzania. Sasa baada ya kuvuka ile boda ya Burundi nikaona Tanzania biashara zimeshafanyaje? Imeshaisha. Nikavua ile ilizi yangu niliyokuwa nayo nikaitupa kwenye lasketi. Maana sheria ile ilizi inatakiwa inate mwili, iniguse mwili. Ikinigusa mwili ndo siwezi kuonekana kwa mazingira yote. Ndio maana nilikuwa naifunga wapi? Kwa hiyo sitaki kuifunga juu ya kamba ya shati au the wapi. Ni lazima niifunge kwenye nini? Kwenye mwili. Aidha ni ndio maana sehemu kama nilikuwa nikienda sehemu ambazo na utata nazo nilikuwa lazima niifunge ndani ili hata kama ikichea icheni kwenye mwili wangu. Sasa nikaivua nikaweka zangu lasketi. Nikaweka zangu kwenye lasketi, ile ilizi yangu nikaiweka kwenye lasketi nilikuwa nimevaa. Na ile lasketi ndio nikaiwekea tena na ile nini? Ile bunduki. Sasa nimekuja mpaka boda sasa ya Tanzania. Kumbe ule mtutu nikale kamdomo kanani kabunduki. Kumbe kametoboa lasketi. Mimi simevaa huku nyuma, niko kwenye pikipiki. Sielewi kama kameshatoboa, kumbe kamefanyaje? Kametoboa. Sasa navuka ile beli ya pale nani pale nani Manyovu sasa. Navuka ile, askari akawa ameshaona ile nini? Ile nani? Ile mtutu, akanipiga nini? Mkono. We simama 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 hapo. Nikasema nani asimame? Kumbe wakashajua kama jamaa huyu jamaa ana bunduki. Ile pikipiki ilikuwa imechafuka kwa sababu ilikuwa masika. Kwa hiyo walihisi kabisa kama nimetoka kwenye nini? Kwenye tuki. Wakawapigia askari, walikuwepo askari pale barabarani Manyovu sasa Mnanila ambao wako pale barabarani. Kwa bana kuna pikipiki inakuja. Kwa hiyo sasa saa hizo ninaonekana tu, maana hata ile kitendea kazi yangu nilikuwa nayo nimeshaiweka kwenye nini? Kwenye nani? Kwenye begi. Sasa baada ya hapo nikaondoka, mimi nikawa najua kuna usalama tu mdogo mdogo kufika pale getini, amini Mnanila pale Cape Left, nikaona askari anapiga mkono. Nikapiga hasa, huyu ananipiga mkono, hao watakuwa wameshapigiwa simu na wale jamaa. Nikawaza ninyoshe Kasulu au ninyoshe kurudi Kigoma. Nikaona hapana, hapa natakiwa ninyoshe kurudi Kigoma. Kwa hiyo yule aliyokuwa ananipiga mkono alijua kama nanyosha wapi Kasulu. Kwa hiyo nikakunja naingia wapi? Naingia narudi sasa kupita Kalinzi ili nielekee Mnanila, nielekee Kigoma mjini. Nimekuja moja kwa moja, nimefika kijiji kimoja cha Nyakimwe, nikajua hii biashara simeshaisha. Kumbe wako wananifukuzia nyuma na nini na pikipiki na wao. Kuangalia namna pikipiki zime ndio kipindi kile walikuwa wanaitwa Tigo. Pikipiki za Tigo. Wako nyuma wananifukuzia.
Wamenifukuzia, wamenifukuzia. Nafika Nyarubanda nikawa nimeshawaacha. Kwa hiyo nimeshawapoteza kabisa. Sasa nikaja moja kwa moja mpaka Kalinzi. Kalinzi pale kuna askari mmoja alikuwa ni komesha, yani anaitwa ni hatari sana kwa kushuti watu. Na ndio maana nikwambia kwamba mimi nilikuwa ni mtu tofauti. Mwanzo nilikwambia nilipata vidono. Lakini mbele ya vidono nilipata dawa ambayo hata ukipiga risasi mimi ulikuwa kama unajidanganya. Yaani hata ukipiga risasi, yani ulikuwa unajidanganya licha ya kisu. Yani huu mwili unauona size, yani hapa nikivua chale ni mwili mzima. Yani kila mwili wangu umeshaharibika, yani ulikuwa umeshaharibiwa sana na waganga. Maana nilikuwa nikipata hela ya aina yote, mganga yoyote alipo, popote alipo lazima nifike. Aweke chale. Bana mimi ni kazi, unaweza wewe sema hela ni kadhaa, anaweka. Sasa nilivyoacha pale Nyarubanda, kumbe alisimama wanapiga simu nani Kalinzi. Kalinzi kuna geti la askari. Pale Kalinzi wakashapigiwa simu, bana kuna mtu anakuja na anachuma. Kwa hiyo kuweni makini sana, huyo mtu kamateni. Kulikuwa na askari mmoja pale hatari sana. Yaani yule alikuwa ni mara moja, majambazi walikuwa wanapigwa vyuma sana, ndo hata nilivyokoka alikuwa ananiambia, wewe Musa, mimi nakupiga risasi, wewe unaondoka. Tunakupiga risasi, wewe unaondoka. Wewe namna gani? Ambaye kila kubwa ina kubwa yake. Kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba akipigwa risasi, na kwa mazingira ya kawaida hata polisi wenyewe kumpiga risasi ina tani, yani ina power sana. Ukipigwa risasi kama sio polepole, yani wewe ni mtu wa hivi hivi, yani unasambuka. Lakini mimi watu walikuwa nature ni kitu ambacho walinishangaa sana. Ni ilikuwaje mimi napigwa risasi, risasi ya nidhuru? Ni zile dawa nilizokuwa nazo. Nimefika pale nani Kalinzi, nikakuta wameshaandaa. Polisi wamesimama pale, wako kama sita. Wako kama sita pale. Sasa nikabaki najiuliza hapo inakuwaje? Nafanyeje? Na ni nini nitafanyeje ili kusudi niweze kuwapita? Nikaona na bahati mbaya sina muda wa kusimama nianze kuvaa tena ile azima yangu, ile lizi yangu niliyokuwa nayo. Nika hapa napita tu moja kwa moja. Kufika pale wakanipiga mkono. Vipiga mkono nikavunga kama nataka kusimama kuweka pembeni. Yaani wale walikuwa wameshakuwa na maandalizi, kwa sababu ndio maana bunduki yule mmoja ndio alikuwa na bunduki. Kwa hiyo bunduki yake iko inanielekea, wananisimamisha, lakini bunduki imeshanielekea mimi. Kwa hiyo nikafanya kama nafanyaje, naegesha, inagia. Nimeondoka, zilianza alinipiga risasi sita. Risasi sita. Lakini zilikuwa kama zinatoboa, yani zinatoboa shati yangu kama mtu ananichana labda na kawembe tu hivi basi. Hivyo.
Kama Terminator.
Yani alikuwa kama ananichana tu kidogo tu cha basi. Lakini nikaondoka moja kwa moja. Na wao wakapiga simu. Kuna sehemu moja inaitwa Mwandiga. Jamani, kuna jamaa anakuja huku. Angalieni sana. Nikakuta Mwandiga pale wamejaa askari polisi. Wamejaa. Nikapiga hesabu hapa ninyoshe kurudi Kazula mimba au ni wasiwasi tena ikaja kwenye pikipiki. Hapa pikipiki kama haina mafuta. Kwa hiyo ni lazimu nirudi mjini nikaweka mafuta sheli afu nirudi. Na hapo tayari kimeshanuka, naonekana live sasa. Yaani mtu anajua kabisa yeye jamani fulani ni jamani, wale wananiambia jamani ni Musa, yani ni wanawapigia simu kwa sababu nilikuja kupata hizo habari wakati narudi mara ya pili pale. Kuna mgambo mmoja wa Kazula mimba alikuwa ndo alikuwa anawapa historia kwamba kama ni huyo jamaa biashara sauni kabisa mwezi kumkamata hata siku moja. Sasa nilipofika pale njia panda Mwandiga nikaelekea mjini. Walinipiga mkono, simama. Sikusimama. Wakaunga tela kunishona, askari polisi wamenishona. Kiukweli nilikuwa na uwezo kuendesha pikipiki sana. Yaani nilikuwa na uwezo wa kuendesha pikipiki, nacheza na pikipiki jinsi ninavyotaka, kukataa magari nilikuwa nacheza jinsi ninavyotaka, na hicho ndicho kilisababisha niwaache. Kwa sababu wale wanaogopa gari, lakini mimi nilikuwa nalala na gari, nalala na pikipiki. Nimeondoka mpaka kuanzia Selema pale Gungu, amini kuanzia Kahabwa mpaka Gungu siwaoni. Nakuja nakaribia stendi mpya ndo nawaona, na wao wanaanza kupanda panda kidogo, wanasikia, nawasikia tu wale pikipiki yao inanikaribia. Nikaona hao sasa ngoja niwachezeshe kidogo ili wajue kama Musa ni nani, maana wameshanijua.
Nikawavutia vutia kidogo, wakanisogelea sogelea, nakaribia ujenzi, wao wanakaribia pale maeneo ya Sido, ilikuwa kama hivyo, kwa sababu pale ndio nilipoachia nikachepuka kama narudi airport. Barabara katubuka, wao wakanyosha. Walivyonyosha wakaelekea, sijui alienda hadi mjini, mimi nikaenda kama napita Maweni, nikarudi Maweni, nikaingia barabara lami. Sasa wakati narudi, sasa naona walikuwa sasa ndio wananitafuta. Wakati narudi nimefika sehemu moja panaitwa Selemala, ndio napishana nao sasa, na wako spidi, mimi napandisha, wao wanawaka, huyu hapa, huyu hapa. Sasa tendo la kusema huyu hapa, mimi nikashawaona, nikarudi moja kwa moja kwa spidi mpaka sheli pale, kuna sheli moja pale Kigoma panaitwa kwa Bela. Fika kwa Bela nikaegesha. Nilivyoegesha nikafungua tenki, bana niwekee mafuta hapo. Piga tenki mpaka atakapo ni shilingi ngapi, tutajua hesabu ni shilingi ngapi. Akajaza tenki. Wakati anajaza nikaona wale askari wanapita. Akajaza tenki, alipojaza tenki nikafunga mfuniko, nikaweka switch on, nikapiga kiki. Akasema mbona unapiga kiki? Nikamwambia nasogeza kidogo hapo ili kusudi tuwapishe magari wengine wafanyaje waingie. Kumbe ndio inagia hapo. Kwa sababu yani hata hela nilikuwa na yale mahela niliyokuwa nayo ya Burundi hata sijaangalia hata ni shilingi ngapi. Kwa hiyo wakati natoka tu pale, jamaa sema vipi sasa inagia. Nikaondoka nikapita pale Mwandiga spidi mbaya. Yani nilikuwa nishasema yoyote atakayekaa barabara, kwanza nina bunduki, pili watu wameshaniona, lakini tatu bunduki yangu risasi. Kwa hiyo kujihami tena na wale askari mapambano siwezi tena. Kwa hiyo nikaondoka moja kwa moja nikapita pale Mwandiga kurudi kuja wapi? Kuja Kazuramimba. Hakuna mtu hata mmoja aliofanyaje alioweza kuniona. Nilivyofika Kazuramimba nikampa ripoti yule mzee wangu, yani yule mtaalamu ambao alikuwa ndio anafanyaje ananipika. Mzee, kuna 1 2 3. Akamwambia sawa. Sasa hebu njoo. Kuna kitu ambayo utakiwa ufanye. Haya mambo yote, yani nitoke kwenye ile habari tena ya kuvaa ilizi. Sasa iwe ni automatic tu sasa kwenye mwili. Yani nikishafanya kitu, yani mimi popote tu pale nilipo. Akaniambia uje. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaenda. Akaniambia sasa unatakiwa ufanye tukio ambalo litakufanya ufanyeje ukamatwe. Ndio maana naomba niseme na waganga wa kienyeji, kuna waganga wa kienyeji. Mimi siamini uganga wa kienyeji kwamba, kwa sababu hakuna mganga wa kienyeji mimi ambaye kwa sababu nilifikia hapo mbele nitawaambia kwamba nilifikia viwango gani ambavyo mpaka waganga wa kienyeji sasa walikuwa wanaogopa mpaka kuongea na mimi, yani kuchanja chale, wanasema huyu jamaa uwezo alionao ni mkubwa sana, nitawaambia. Na ndio maana nasema kwamba mganga wa kienyeji, mchawi ni kitu hiki kimoja, lakini pia mganga wa kienyeji hasa kwa majambazi wanaofanya ujambazi wa kishirikina, ushirikina wanaotoa kwa waganga wa kienyeji. Kwa hata waganga wa kienyeji wenyewe wana automatic kabisa kwa kusapoti matukio ya ujambazi. Kuna waganga wa kienyeji ambao yani wana kutokana na yale sijui niseme njaa sijui ni nini, ushawishi wanaopata kwa majambazi, wanaamua kuacha ile maadili ya uganga wao kienyeji kwamba wafanye nini na uganga wao, lakini wanafanya tena yale matukio ambayo hawezi yanavunja ile wanasema sasa ni uganga wa kienyeji, hata kama wanatambulika. Lakini kuna waganga wengine wako kama wale mimi nilikuwa nawaendea ni waganga wanakuonyesha kabisa sisi tuna vibali, lakini ananipa kitu ambacho anajua kabisa naenda kufanya kitu ambacho ni kibaya, ni mradi kwamba nimewapa nini, nimewapa pesa. Kwa hiyo wapo waganga namna hiyo. Sikiliza sasa, baada ya hapo akaniambia nifanye tukio ambalo litasababisha nikamatwe, na nikishakamatwa utaratibu wote atanipa. Kwa hiyo akaniambia bana, utakamatwa. Ukishakamatwa ndio mwanzo naenda kupewa viapo sasa ambavyo nilikuwa siwezi, mimi unayeniona nilikuwa siwezi kwenda mahabusu nikalala. Mimi unayeniona nilishapata kesi, nilifanyaga kesi hiyo, wenzangu wakahukumiwa miaka 19. Lakini mimi siku ya kuhukumiwa ndio siku ilikuwa kutoka. Yaani natoka Bangwe, pale Kigoma kuna gereza letu inaitwa Bangwe. Kwa hiyo natoka Bangwe, siku natoka Bangwe ndio Kalandinga limekaa ile gari la mahabusu la wafungwa lile. Limekaa pale mbele, lile gari la wafungwa linasubiria. Kwa hiyo watu wanaenda mahakamani, unapita kwenye chumba, unapewa nguo zako, unapewa kama ni ndala, kama ni nini, viatu vyako unavaa ili kusudi uende mahakamani kama raia usiofanana na mfungwa. Kwa hiyo siku napewa ile nguo zangu, napewa kila kitu, ndio siku ya mwisho ambayo nilikuwa naonana na Bangwe na kuonana na mahakama. Kwa hiyo sababu nilitoka mle nilikuwa siwezi kuonekana. Kwa ndio hizo dawa sasa nilizopewa, nilitaka kutazamisha tu, nitaendelea. Sasa sikiliza, akanieleza kwamba utatakiwa ufanye tukio ambalo hutotakiwa tena, yani ukishafika jela, kwa sababu hakuna anayehukumiwa hata maisha bila kuanza mahabusu. Lazima kwanza apitishwe wapi? Mahabusu. Kwa hiyo mzizi wote unatakiwa kuanzia wapi? Mwanzo. Kwa hiyo akaniambia bana, natakiwa waganga nao wana masharti sana, na ili uende kila kitu, yani kila kitu, hakuna kitu kinachoenda bila masharti. Masharti unapoyazingatia ndio kila kitu kinakuwa. Na mimi nilikuwa ni mwaminifu sana kwenye masuala ya kishetani. Nilifanya asilimia za kufanya kwamba kila kitu, na ndio maana nilifikia hatua kubwa sana iliyosababisha mpaka mimi kwenda kuzimu. Hapo mbele nitawaambia jinsi gani nilivyofanikiwa kwenda kuzimu, ilikuwaje. Sasa sikiliza, nikafikia hatua baada ya hapo sasa nikaambiwa sasa unatakiwa ufanye tukio lolote. Nikafanya tukio kweli, nakumbuka nilifanya tukio moja pale pale Kazura Mimba. Nikaenda nikavunja, nikaiba na wenzangu, halafu nikanywa pombe sana, nikawa najigamba sana, hakuna mtu wa kuweza kuniweza mimi. Hiyo siku nilikamatwa. Nilikamatwa, watu wanasema tumuue, wengine tumuache. Kazura Mimba pale pale kwetu. Tulikuwa na hamu sana, tulikuwa na hamu sana na huyu bwana, tulikuwa na hamu sana tumuue, tumuue. Watu wengine Nikakamatwa, nikapelekwa polisi. Nilivyopelekwa polisi, kwa sababu niko kwenye yale maagizo niliyopewa, shetani anapigana. Yani ukiona mtu anazungumza, mimi ndio maana nilikuwa sina huruma. Kama ni kutwangwa, nilishatwangwa sana. Watu wanajua huyu ameshazimika, ameshavunjwa vunjwa sana kwa masharti tu, ili mradi baada ya kutwangwa na mimi nitatwanga sana bila huruma. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda nikapelekwa mahabusu. Ilikuwa Kazura Mimba wakati huo tulikuwa tuna kituo cha polisi. Kituo cha polisi kilikuwa sehemu moja inaitwa Rugufu. Nikapelekwa pale Rugufu. Nilipopelekwa pale, mzee akapata taarifa kwamba nimeshawekwa mle ndani. Ndio nikaletewa mzigo. Na mizigo inaletwa kwenye chakula. Ndio maana mtu mwingine anaenda polisi, analeta chakula, watu wanajua chakula kimeletwa tu kawaida. Mle mwenye chakula ndo waga kuna mizigo mingi sana kwenye chakula au kwenye sabuni. Kwenye sabuni inachukuliwa, inachanwa sabuni vizuri. Baadaye inaunganishwa pa. Ikiunganishwa wewe unajua ni sabuni iko sealed, nishafungwa kila kitu. Mtu anatoa, kumbe ndani kuna ameshapewa signal. Kwa mimi nikaletewa mzigo pale. Nikampewa masharti bana, ni iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Na mtu alikuwa ameniletea nini? Chakula. Nikaelekezwa nitakiwa niifunge, niweke siku zote kwenye pindo la suruali au bukta, lakini pia nihakikishe nimeisukuma ile dawa mpaka ikae nyuma nini ya kiuno. Yaani nyuma ya kiuno ni kwamba chochote nitakachokifanya kitakaa nyuma yangu. Yaani chochote kile nitakachokifanya, nitakachokisema kitakaa nyuma yangu. Sikiliza, nikapewa ile dawa. Kesho yake nikapandishwa gari kupelekwa Central mkoani. Sasa nilichoambiwa sasa, nikifika mkoani nikusanye ule uchafu wa mle selo. Yaani nikusanye ule uchafu wa mle selo wote niuweke, yani kwa sababu wana mtindo wa kukaguana, kwa hiyo mimi niuweke ndani kabisa ambapo hawezi kufanyaje kuona. Kwa hiyo nilivyofikishwa pale Kigoma, hata wale mahabusu niliokuwa naona nao, jamani chizi ni mbona anakuwa anafanya vitu kama vya mwehu mwehu. Kwa hiyo nilikuwa nakusanya kusanya ule uchafu, na kusanya uchafu na weka, na kusanya ule uchafu na weka. Niliambiwa mambo yatakuwa yamekaa vizuri, yani niweze kufanya lolote nalolihitaji kulifanya ndani ya siku 3. Kwa hiyo siku ya kwanza ikawa maandalizi, siku ya pili, siku ya tatu ilipoenea, siku ya nne nikaona sasa huu ni muda wa kufanyaje, wa kutoka. Kwa hiyo nikaona sasa, kwa sababu aliniambia unatakiwa ufanye sababu yoyote ili askari hawezi kukanyaga mle selo mliomo.
Yaani nifanye vurugu yoyote aweze kufungua mlango, aweze kukanyaga tu ndani ta, akikanyaga biashara hiyo itakuwa imefanyaje? Imeisha. Kweli nikaanza kufanya vurugu pale mle ndani ya selo. Fanya vurugu na imba imba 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 sana. Sasa pale selo ya Central pale ni karibu na CRO pale maeneo ya polisi pale mapokezi ni karibu. Sasa zile kelele zilizokuwa napiga zinakuwa kama kero kwa askari pale. Sasa ile kero ikaona askari mmoja akapata kama aje kutupa nani kutuadabisha. Akaja moja kwa moja na kufuli na funguo. Nani anafungua nani? Akuta mimi naendelea, usiache kutupiga mkwala bwana wewe nini, nikamfokea pale, akapata hasira. Akafanyeje? Akafungua ile geti. Korokocho, hajui kama anaingia kwenye nini, kwenye mtego. Yaani tendo la kufungua geti, anafungua tu ule mlango pap, mimi nishasogelea kwenye ukuta ili hawezi kunishika vizuri. Sasa tendo la kuisogea tu pale, anaingia tu analisukuma lile nini limlango, mimi nikawahi kumshika kwenye mkono kama kumgusa tu. Nilivyomgusa tu na tayari akili ya kukumbuka nini amekuja kufanya haipo. Kwa akabaki mle getini, mimi tukapishana naye, nikaenda mpaka pale CRO, pale mapokezi. Fika mapokezi, wale askari wa mapokezi hawanioni, hawajui kinachoendelea. Kuna kakabati pale ambako ndo wanaweka vile vitu vya ukisachiwa wanakuwekea pale. Kwa hiyo nikafika pale nikaangalia vitu vyao, vitu vyangu, nikaangalia kila kitu, nikachukua nilivyochukua, nikachukua kile kikaunta chao, kuna kikaunta chao cha kuandika yale makosa. Nikaangalia pale, nikaangalia, nikakuta sehemu ile walipokuwa wameandika kwenye tukio lililofanya wizi wa kuvunja na kuiba. Nikachukua, nikapiga vimistari tu wa na wao wapo hapo hapo, lakini kuniona hawanioni. Nikachalanga chalanga ile eneo langu la jina langu, nikachalanga, nikamaliza. Nilivyomaliza nikachukua vitu vyangu, sando zangu nikavaa, nikaondoka. Nilivyoondoka nikapanda gari mpaka Kazuramimba. Nafika Kazuramimba hawanioni.
Hawakuoni.
Yani mimi nilikuwa sionekani kwa namna yoyote ile. Nilikuwa sionekani kwa namna yoyote ile.
Na kule kwenye chakula vitu gani vilikuwa vimewekwa siku hiyo?
Kilichokuwa kimewekwa, ilikuwa imewekwa pigi. Pigi ni azima ambayo inakuaga kama imechongwa fulani. Lakini mbele yake sasa sijui nielezeje, ila tu niseme tu kwamba ilikuwa ni azima ambayo ilikuwa imeshatengenezwa kimanuizi moja kwa moja, ambayo ndio ile niliyofanyaje, niliyoiweka. Kwa hiyo nilikuwa nikizungumza chochote kile juu ya ile azima, lazima mtu akubali. Sasa baada ya hapo nikaja mpaka hapa Kazuramimba. Nimefika Kazuramimba, watu wakajiuliza, huyu Musa amekamatwa, ametaka kuuawa, inakuwaje? Kwa sababu kutoka kule nani, kule Lugufu, siku ile wananchi wananipiga, walinivunja mkono. Kwa hiyo muda wote natembea nilikuwa na nini, na lile linani li POP nimefungwa. Sasa lakini uweze kujiuliza kwamba wakati natoka Central hakuna cha kuona cha POP wala kuona nini. Mimi natoka moja kwa moja nilivyo kama nilivyo. Nilivyofika hapa Kazuramimba tayari. Fika watu wanashangaa, huyu Musa inakuwa, wakawapigia simu. Jamani huyu Musa, yani wanapigiwa simu, alipigiwa simu na mtendaji wa alikuwa mtendaji hapa sasa hivi ameshahama. Alipigiwa simu, mbona Musa tunamuona? Yani tendo kusema mbona Musa tunamuona ndo anagundumuka. Wanaenda kuangalia selo, Musa hamna. Alitokaje? Kwenda kwenye mafaili yake yote yamefutwa futwa. Ni nani amefuta haijulikani. Hayo mambo mengine wanajua wenyewe walivyo ajibishana huko. Nikampigia simu mzee bana, kuna 1 2 3 tayari nimetoka. Akamwambia haraka sana njoo. Nikaenda kule. Nilivyoenda kule, hey, nilichimbiwa shimo kama kaburi, mfano wa kaburi. Nilichimbiwa shimo nikazamishwa kule chini. Nilizamishwa kule nikaletewa madawa sasa. Kwanza nilichanjwa sana kule. Nilipochanjwa kule nikaletewa vitu viko kama damu, ilikuwa ni dawa ambayo imechanganywa pia na damu. Nikaambiwa sasa natakiwa nifanyaje? Ninywe. Nilivyoambiwa natakiwa ninywe, baada ya hapo nikapewa sharti lingine. Nikishafika Kazuramimba sasa, nikifika Kazuramimba, kwa sababu mimi na mke. Fika Kazuramimba natakiwa nimshawishi mke wangu kwa namna yoyote ile.
Tuweze kwenda maeneo tuliyoelekezwa ili kusudi tuweze kuzingira maeneo sasa, kukizingira kijiji chote cha Kazuramimba, kwamba nikiwa Kazuramimba, ukiwa umetoka labda Dar es Salaam, labda umetoka wapi, unakuja kunichukua au kunitafuta kwa nia mbaya, mimi Kazuramimba nilikuwa siwezi kuhama, yani huwezi kunivusha kunitoa Kazuramimba. Kwa hiyo masharti hayo ndio hayo mazingira nikaambiwa natakiwa nisindikizwe na mke wangu. Kwa hiyo nikapewa ile dawa baada ya kutengenezewa kule, nikaletwa pale, nikapewa na kuku ambayo yule kuku anatakiwa nimchinje kwa kiwembe. Nikishamchinja kwa kiwembe, nikapewa zile punje za maharage ambazo zilishatengenezewa dawa, nikazichanganya ile dawa ile ashike mke wangu, kwa sababu niliambiwa nichinjie njia panda, amini jalalani. Nikamwambia sasa wewe utatumia jinsi ambavyo utakavyoweza, ni mradi mke wako afanye. Mke wangu kikweli alivumilia mambo mengi sana. Mambo mengi sana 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 sana. Na baada ya hapo nikasasa wife nitamuingiaje? Ikabidi niombe bana, unajua baada ya kuwa nimetoka kule sasa. Unajua bana, watu wanakutafuta sana. Mimi natafutwa, mimi siwezekani. Sasa unaweza kunikosa mimi na wewe wakafanyaje? Wakakupitia. Kwa hiyo unaweza ukalogwa bana mke wangu, na wewe itakuwaje? Kwa hiyo nataka mimi nikuzindike. Aliposikia kuzindikwa na asilogwe, akaona yeye hapa ndo safi. Kwa akaona sasa ni fursa za yeye na yeye mambo yake yafanyaje? Yakae vizuri. Akakubaliana. Tukanunua kuku, tulivyonunua kuku, tukaenda sehemu moja Tamkaleli ambayo niliambiwa kwamba niliona ndio sehemu ambayo ya kuanzia kukizunguka kijiji, yani mwanzo wa kijiji. Nikaenda pale Tamkaleli nikamchinja leo. Nimeambiwa nitembee kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza nichunge muda ambao nitakaoanza nao. Nikaona sawa. Hapo hajaniambia hiyo awamu ya pili inakuwaje. Sasa ilivyofika ile awamu ya kwa sababu niliambia saa 6. Nikachinja ile na wembe tu. Hapo chini tumeweka kibakuli. Kwa hiyo nikachinja ile wembe, ile kuku pap mara moja, mara mbili, damu ikaanza kuwa inamiminikia kwenye nini? Kwenye kile kibakuli. Inamiminikia na ile yale madawa yaliyoko mle ndani. Baada ya hapo nikakoroga, nilivyomaliza nikaichukua ile dawa, ile damu yote nikajimiminia. Nilivyojimiminia tayari nikaanza kutembea usiku huo. Kila njia panda napita. Hapo mbele nikipata muda nitawaambia maagano ya njia panda. Kuna kazi, kuna mambo mengi sana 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 ambayo utayapata kupitia mimi. Mambo mengi, na hiki ni kukufanya wewe mtazamaji unayesikiliza ili uweze kujua kwamba Mungu ndio muweza wa kila kitu. Mungu aliyeweza kumwokoa Musa. Mungu aliyeweza kumwokoa Musa, huyu unayemsikiliza ni Mungu mwenye uweza, kwa sababu kwa akili za kibinadamu mimi hakuna mtu aliyokuja kunihubiri. Hakuna. Kwamba nishawishi sasa Musa. Kwanza alikuwa anaanzia wapi? Mtu alikuwa anaogopa mwenyewe. Mtu mwenyewe utendaji kwa Musa utamwanzaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo naomba nikwambie, sikiliza ushuhuda huu. Lakini pia kama ulikuwa na mpango, una mawazo ya kufanya vitu ambavyo vinamchukiza Mungu, lakini pia vinaikosea jamii yetu, hebu badilika. Badilika, uwe ni mtu mwema. Uwe ni mtu ambaye sasa na wewe ni mtu, uwe mfano wa kuigwa, lakini usifanye matukio ambayo ni kama ambayo nilikuwa niyafanya, kwa sababu nilifanya matukio wakati nikiyafanya nilikuwa nafanya mema, lakini hapo mbele nitawaambia mimi nimepoteza maisha ya watu wengi sana, wengi sana. Hapo mbele nitawaambia jinsi gani ambavyo wachawi nao waliniona kwamba ni mtu wa kufanya nao kazi kwa haraka sana, na ni mtu ambaye wa kuweza kuwasaidia katika shughuli zao. Nitawaambia, ndio maana nasema mimi ni mtu special, nilikuwa ni mtu special. Hapo mbele nitawaambia jinsi gani ambavyo nilivyokuwa na nilivyounganishwa kwa Tanzania hii nikawa ni mtu wangapi. Na mambo mengi ambayo namshukuru Mungu aliyoko. Muda mwingine oga nafikia nasema, Mungu, kwani uliniachia huku kwa ajili gani? Najikuta naumia kwa sababu kuna vitu vingi nilivyofanya ambavyo vilikuwa ni vya kuikosesha jamii amani, vya kuikosesha watu raha, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alionifikisha hapa. Ndio maana uyasikilize haya, unisikilize haya, lakini pia uchukue hatua ya kubadilika. Hatua, natamani na wewe uchukue hatua, lakini kuna watu wana shida mbalimbali. Hapo mbele nitawaambia kwamba Mungu amenipa uwezo wa namna gani, nitawaambia. Ndio maana nasema fuatilia sana ushuhuda huu mpaka mwisho, usikose hata kipande hata kimoja. Utaweza kuyajua yaliyo mengi sana sana.
Kwa sababu nimefanya matukio mengi sana. Naomba nikwambie mimi natamani kuyasema mengi sana, lakini naomba niseme kwamba fuatana na mimi utayaweza kuyajua mengi, lakini naomba niendelee tu kwa sababu nimeanza kipande hiki cha ujambazi. Nataka ujue kwamba nilifanyaje ujambazi na ikawaje mpaka kuachana na ujambazi kwanza nikahamia hatua nyingine. Kumbuka yote hayo nilikuwa natapatapa kwa ajili ya kutafuta maisha, kwamba nafanya yote haya kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini ni riziki ambayo sio ya halali, ilikuwa ni riziki ambayo ni haramu. Sawa. Baada ya kuendelea, nilikuwa ninazungumza kwamba jinsi gani nilivyopewa masharti na kuandaa ile kuku. Nilipita kila njia panda, niliambiwa saa 6 na nilifanya ile zoezi saa 6 ya usiku. Nikakizunguka kijiji chote cha Kazuramimba chote nikamaliza. Nilivyomaliza nikafika pale, na sikiliza, nilivyokuwa natembea, sio kwamba nilikuwa natembea nimevaa. Nilipewa masharti nitembee nikiwa utupu, uchi wa mnyama nilivyozaliwa. Nikaona sasa usiku si kama kawaida, anayeniona ni mke wangu tu. Kwa hiyo nikazunguka hivyo kijiji kizima nikamaliza. Nikampigia yule mzee, mzee tayari nimeshamaliza. Akamwambia basi nenda nyumbani, tuwasiliane kesho asubuhi. Ilivyofika asubuhi nikampigia simu mzee, ndo asubuhi. Kwa shetani kuna uaminifu sana. Kuna watu wanashindwa uaminifu sana kwa Mungu, lakini kwa shetani wakipewa masharti wako haraka sana kuzingatia. Na ni kweli hata mimi nilikuwa nazingatia sana. Nikampigia simu mzee, nimesha asubuhi, unasemaje? Akaambia sasa sikiliza, saa 6 jana ulifanya saa ngapi? Nikamwambia nilifanya saa 6. Sasa ukishafika saa 6, saa 5, saa 6 kasoro uende sehemu ambapo ulipofanyia ile matukio. Sawa? Nikamwambia naam. Niende peke yangu au niende na mke wangu? Akamwambia wewe nenda peke yako, kwa sababu ni saizi mchana na ushamaliza kila kitu. Na ile usiku nilivyokuwa napita, nilikuwa na zile punje za maharage ambazo zilikuwa zishatengenezwa, zile azima ni zilikuwa zinaonekana kama punje za maharage, lakini ambazo ndio niliambiwa ziweke zote mdomoni. Kwa kila napofika kwenye njia panda nilikuwa nafanyaje? Natema na iacha pale kila sehemu. Kwa hiyo nilivyofika ile saa 6, saa 5 alivyoniambia niende pale ile mchana sasa, nikamwambia mzee niko hapa. Akamwambia sasa unakumbuka pote ulipopita jana usiku? Nikamwambia napakumbuka. Unakumbuka ulivyokuwa unaviacha? Nikamwambia sasa pita ukavikusanye vyote na ili kusudi uvilete huku. Nikamwambia basi ni vizuri. Nikamwambia itakapofika saa 6 tu uniambie. Saa 6 kasoro kama dakika moja uniambie. Nikamwambia sawa. Ilivyofika saa 6 kasoro dakika moja, nimesimama pale pale jalalani. Saa 6 kasoro dakika moja akanipigia simu. Nikampigia simu. Mzee tayari. Nikamwambia unakumbuka jana ulivyokuwa unapita ulikuwaje? Nikamwambia nilikuwa nilivua nguo, nikakumbuka kila kitu mzee. Akamwambia sasa ni saa ngapi? Saa 6. Unatakiwa upite vile vile. Nikamwambia mzee nivue nguo nipite uchi? Akamwambia vile vile ulivyokuwa ndivyo. Nikajiuliza sana, nikamwambia sasa itakuwaje mzee? Akamwambia wewe pita, fanya unachelewa bwana, ukishakuwa mtumwa ni mtumwa. Nikasema sasa kama watu watanihesabu ni mwehu, kama watafanyeje? Basi nikavua nguo pale, nikaziacha hapo, nikaanza kutembea kama nilivyozaliwa kijijini kwangu, sio ugenini, kijijini kwangu ambapo hata mtoto hata nani ananifahamu. Nikaanza kutembea, lakini naomba nikwambie, pamoja na kutembea hakuna hata mmoja aliyewahi kufanyaje, aliwahi kuniona. Hakuniona japokuwa ni saa mchana kweupe, hakuna hata mmoja aliona. Muda mwingine naogopa, yani nikiona watu yani kama naogopa, alafu mimi nikiogopa naona wao kama kawaida wanaendelea na shughuli zangu, kwamba hapa kumbe hamna kitu. Nachukua ile kile kile nilichokikua. Kwa hiyo nikazunguka kwa hali ile nilikuwa nayo mpaka nikamaliza.